Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu ambao umetusaidia ili tuanze mafunzo yetu. Tusaidie ili tuelewe neno lako katika yote na wakati ambapo tunasoma Biblia zetu. Kuwa nasi tunapoanza hadi tamati, ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Hivyo katika funzo langu au yale nitakayokuwa nafundisha, nitakuwa naangalia Matendo ya Mitume 27, na Matendo ya Mitume 27 ina mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka pale, lakini nitakuwa nafunza kulingana na mtazamo wangu. Sababu za kusoma Matendo ya Mitume 27 ni mojawapo ya sababu hizo ni kwamba Matendo ya Mitume 27 natufungulia nambari 273, na nambari hii inasaidia kufungua historia ya Pyrrhus, historia ya Pyrrhus akiwa pale Macedonia na akiwa Italia. Na jambo jingine ni kwamba pia Matendo ya Mitume inatusaidia kufungua kitabu cha Hesabu sura ya 3 ambapo tunapata Walawi 273 ambao wanahitajika kuchukua nafasi ya vifungua mimba pale Israeli. Na pia kuna mengi ambayo tunaweza pia kujifunza kutoka Matendo ya Mitume 27. Na jambo jingine ni kwamba Matendo ya Mitume 27 ni hadithi. Na kwa kutokana na mafunzo au kutoka kwa mafunzo ambayo tumekuwa tukisoma, tumepata kwamba hadithi ni mfano. Hadithi ni mfano, na hadithi na mfano ni unabii. Hivyo tutakapokuwa tukiangalia Matendo ya Mitume 27, tutapata kwamba Matendo ya Mitume 27 ni unabii. Na kwanza kwa kusoma tu tuangalie mstari wa kwanza Matendo ya Mitume 27 inasema, basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Hivyo tunapata kwamba Matendo ya Mitume 27 inamuongelelea Paulo na safari ambayo anaelekea pale Rome. Hivyo tumeangalia tumepata kwamba Matendo ya Mitume 27 itatufungulia nambari 273 na historia ya Pyrrhus, na pia inatusaidia tutapata kwamba kuna nambari 273 ambayo inapatikana pale kitabu cha Hesabu sura ya 3. Na jambo jingine ni kwamba Matendo ya Mitume 27 tunapata Paulo akiwa katika safari yake, na safari hii ni safari yake ya nne. Ni safari yake ya nne na ya mwisho. Na jambo ambalo tunafaa tujue ni kwamba katika safari hii Paulo hakusafiri kwa kupenda kwake, alikuwa amesafiri kama mfungwa. Hivyo hakuwa na uchaguzi wowote wa kusafiri kuelekea pale Rome. Hivyo tunafaa tukiangalia mstari wa kwanza inatuelezea, "And when it was determined that we should sail into Italy, They delivered Paul and certain other prisoners unto one named Julius, a centurion of Augustus' band. Hivyo tunapata kwamba hii ni safari ambayo imeamuliwa na mtu fulani ambaye si Paulo, kwa sababu yeye ni mmoja wa wafungwa katika meli hii au safari hii. Na tunapata kwamba anasafiri akielekea pale Italy. Hivyo hapa ndipo anafaa kufika. Na si Paulo peke yake, kwa sababu ni wasafiri wengi. Ndio maana tunapata neno sisi katika mstari wa kwanza. Hivyo kabla hatujaanza kuangalia Matendo ya Mitume 27 sura yote, ili tuangalie mambo ambayo tunajifunza kutoka kwa sura hii ya Matendo ya Mitume 27, tunafaa tujiulize maswali haya. Ni kwamba tumepata kwamba katika mstari wa kwanza inatuonyesha kuwa anaelekea Italy na si yeye peke yake, ako pamoja na wafungwa wengine ambao tutapata kuwajua tukiendelea katika mafunzo yetu. Na ningependa tuangalie maswali haya, tunafaa pia tujiulize anapoelekea, anapotoka. Hivyo ningependa kwamba tuangalie toka mwanzo hapo anapoelekea. Tufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume 24 mstari wa 24. Nayo inasema, baada ya siku kadha wa kadha, Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe aliyekuwa Myahudi, akatuma kumuita Paulo, akamsikiliza habari za imani iliyokuwa kwa Kristo Yesu. Hivyo katika mstari huu tunapata kwamba Paulo kama mfungwa anamzungumzia Feliki, na huyu Feliki ni mkuu wa mkoa wa Kaisaria wakati huu ambapo Paulo anamzungumzia. Tukiendelea kuelekea chini, mstari wa 25 inasema, na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Mstari wa 27 inayo inasema, pamoja na hayo alitaraji kwamba atapewa fedha na Paulo, kwa hiyo alimuita mara nyingi akaongea naye. Na mstari wa 27 nayo inamalizia ikisema, na miaka miwili ilipotimia, Feliki akampokea Porkio Festo atawale badala yake, na Feliki akitaka kuwafanyia Wayahudi fadhili akamwacha Paulo amefungwa. Hivyo katika tukiangalia Matendo ya Mitume 24:24 mpaka 27 tunampata Paulo akimzungumzia Feliki ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kaisaria. Na kwa wakati huu tunapata na mstari wa 25 natuelezea vitu ambavyo Feliki alizungumziwa kutoka kwa Paulo. Na alimzungumzia hoja tatu muhimu ambayo ni kuwa na haki, kuwa na kiasi na hukumu inayokuja. Na wakati Paulo anazungumza haya ama anapozungumza hoja hizi akimwelezea Feliki, Feliki anapatwa na woga. Feliki anapatwa na woga, lakini hajaonekana kama ambaye anashawishika kutokana na hoja zake Paulo, hata wakati anapomzungumzia maneno haya matatu.
Feliki anaogopa naye anakataa ujumbe huu na anamwambia Paulo aenende zake na atakapopata muda atamwita. Lakini tunapoendelea hadi mstari wa 27 hakuna mahali popote ambapo tunapata tena Paulo akimzungumzia Feliki. Ningependa kwanza tuangalie hoja hizi tatu kwa undani ambazo Paulo anamzungumzia Feliki. Na kuwa na haki, kuwa na kiasi na hukumu. Tunapata jibu ambalo Paulo anapata kutoka kwa Feliki ni kwamba Feliki anaogopa na anamrudisha, anakimwelezea kwamba akipata muda atamzungumzia. Na tukiangalia kutokana na hoja hizi tatu, tukiangalia Ufunuo 14 mstari wa 6 tunapata malaika wa kwanza akizungumza, na anapotoa ujumbe wake tunapata kuna kuogopa au kuwa na hofu. Na haya ndio ambayo tuliyapata kutoka Feliki alipokuwa akizungumziwa na Paulo, aliogopa. Na pia na haya maneno ambayo kuwa na haki, kuwa na kiasi na hukumu inayokuja tunapata kutoka kwa malaika wa kwanza. Hivyo itakuwa sawa tukisema kwamba Paulo alimzungumzia Feliki kutoka ujumbe wa malaika wa kwanza. Tukiendelea tunaona kwamba Feliki alikataa ujumbe huu naye akamwambia Paulo aenende zake, atakapopata muda atapata kuzungumziwa na Paulo mara ya pili, lakini hapati muda wote, hakupata nafasi ya pili ya kuzungumziwa ujumbe huu ama hoja hii. Hivyo tunapata kwamba hapa ni Kaisaria ambapo Paulo anatoka, kwa sababu amekuwa hapa kwa muda mrefu, amekuwa hapa kwa muda wa miaka 2 kabla hajaanza safari yake ya mwisho au ya nne. Tukiangalia Acts of the Apostles 425 aya ya 3, tunapata kwamba inatuelezea Feliki akiwa na uoga wake, ambapo tunapata alipokuwa akizungumziwa na Paulo kuna uoga ambao anapata akizungumziwa. Na jambo jingine ni kwamba Feliki pia alipokuwa akizungumziwa alikuwa na mke wake Drusila. Na tunapata kwamba huyu Drusila ndoa yao haikuwa inayokubalika mbeleni pa Mungu. Na huyu mke Drusila alikuwa anajua unabii ambao Yesu Kristo na alipokuwa pia akihubiri katika maisha yake, alijua haya yote yakitendeka, alijua kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu na yote aliyokuwa akiyatenda ni ya kweli, lakini alikataa kusikiliza na akaufanya moyo wake kuwa mgumu kukubali Injili ya Yesu Kristo. Hivyo tunaona kwamba Feliki anakataa Ujumbe huu ambao Paulo anamuelezea, naye Drusila anakataa. Lakini jambo ambalo tunafaa tujue ni kwamba Feliki hakuwahi sikiliza. Hii ndio iliyokuwa mara yake ya kwanza kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu au kutoka kwa nabii wa Mungu. Lakini Drusila kwa mara nyingi alikuwa akijua ujumbe huu. Alikuwa akijua ujumbe huu, lakini akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Hivyo tunapata kufikia wakati huu au kipindi hiki tunaona kwamba Feliki na mke wake Drusila wanakataa ujumbe huu ambao Paulo anawaelezea, ambao Paulo anawaonyesha. Naye Drusila na Feliki walikuwa na ndoa ambayo haikukubalika. Ndoa yao haikukubalika mbeleni pa Mungu. Tukiangalia Life Sketches of Paul 235 aya yake ya pili, tunaona kwamba inasema an example of Paul unbridled licentiousness that stained his character is seen in his alliance with Drusilla, which was consummated upon this time through the deceptive arts of Simon Magus, a Cyprian sorcerer. Felix had induced this princess to leave her husband and to become his wife. Drusilla was young and beautiful and moreover a Jewess. She devotedly attached to her husband, who had made a great sacrifice to obtain her hand. There was little indeed to induce her to forego her strongest prejudices and to bring upon herself the abhorrence of her nation for the sake of forming an adulterous connection with a cruel elderly profligate. Yet the satanic devices of her conjurer and the betrayer succeeded, and Felix accomplished his purpose. Hivyo tunapata kwamba Drusila alikuwa Myahudi na tunapata kwa kutumia kwa uongo wake au udanganyifu wake Simon Magus ambaye alikuwa nabii wa uongo alimshawishi Drusila kuolewa na Felix ambayo haikuwa ndoa iliyokubalika. Na tumepata kwamba hapa Paulo akiwa mfungwa aliwazungumzia watu wawili, nao si hao peke yao, alizungumzia pia Mfalme Agripa. Huyu Simon Magus tutapata kumzungumzia mbeleni kama nabii wa uongo hapo mbeleni tukiendelea na mafunzo yetu. Lakini tumeona kwamba alitumia uongo ili kumshawishi Drusila na kufanya ndoa yao itendeke. Tumesema kwamba Paulo alimzungumzia pia Mfalme Agripa. Tukiangalia Matendo ya Mtume 25, 26, samahani, mstari wa kwanza tukiendelea, tutaona kwamba Paulo akiwa mfungwa anamzungumzia pia Mfalme Agripa. Kwanza tukiangalia Matendo ya Mitume 25 mstari wa kwanza, mstari wa 13, samahani, tunamwona Agripa And after certain days King Agrippa and Bernice came unto Caesarea to salute Festus. Hivyo tunamwona Agripa anafika pale Kaisaria na mke wake Bernice, wanafika pale Kaisaria kumtembelea Festus ambaye ndiye mkuu wa mkoa wakati huu baada ya Felix kuondoka. Wanakuja kumtembelea mkuu wa mkoa Festus, na tunaona kwamba mstari wa hiki kitabu cha sura hii ya 26 tunamwona Paulo akimzungumzia Mfalme Agripa wakiwa pamoja na Bernice. Mstari wa kwanza inasema, Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Mstari wa pili, najiona nafsi yangu kuwa na heri, e Mfalme Agripa, kwa kuwa najitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi. Mstari wa tatu, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi, kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu. Na mstari wa nne nasema, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huku leo. Hivyo mbele ya Mfalme Agripa Paulo anajitetea akimwelezea, na tunapata kwamba Mfalme Agripa tabia zake zilikuwa ni kwamba alikuwa mfalme wa Wayahudi, alikuwa mfalme Myahudi. Na mstari wa tatu umetuonyesha kwamba alikuwa anajua vizuri desturi na maswali yaliyokuwa kati ya Wayahudi. Hivyo mbele yake Agripa Paulo anaanza kujitetea akimwelezea kuhusu na injili yake au hoja zake mbele ya Agripa yalikuwa kuhusu maisha yake Yesu Kristo alivyokuwa maisha yake Yesu Kristo na yote ya injili yake Yesu Kristo na hadi wakati alipokufa na kufufuka. Na mstari wa 27 wa sura ya 26 tunaona kwamba Paulo anamuuliza Agripa iwapo anaamini manabii, na ni ukweli kwamba Mfalme Agripa alikuwa akiwaamini manabii. Hivyo baada ya Paulo kumzungumzia haya yote, Tunaona kwamba naye Agripa hakushawishika kwa kikamilifu alipokuwa akizungumziwa na Paulo, naye alimwelezea kwamba Paulo alimshawishi lakini si kikamilifu. Hakushawishika kikamilifu, hivyo naye tunaona kwamba hakukubali injili ya Yesu Kristo ama yote ambayo Paulo alimwelezea kwa ukamilifu, na hii ni kwamba alikataa ujumbe huu. Hivyo tukifika wakati huu tunaona kwamba tuna watu watatu ambao wanaukataa ujumbe ambao Paulo anawaletea. Feliki alikataa wa kwanza, naye Drusila tuliona kwamba alifanya moyo wake kuwa mgumu, na tunaona pia Mfalme Agripa naye hakushawishika kikamilifu ili kuwa Mkristo. Hivyo tumeona watu watatu hapa Kaisaria ambao Paulo akiwaletea au akiwaonyesha hoja zake wanakataa kuamini na wanakataa kusikiliza yale anayowaambia. Tunaona kwamba wanakataa ujumbe huu, hivyo wanachagua kifo, kwa sababu tukiangalia malaika huyu wa kwanza anapoleta ujumbe wake unakuwa ujumbe wa kuchagua maisha au kifo, na tunaona hao wakikataa ujumbe huu wanachagua kifo. Na Mfalme Agripa alipokuwa akizungumziwa, anakumbuka ama anaangalia ndani yake alipokuwa akizungumziwa kabla ya kupeana jibu kwamba hajashawishika kikamilifu, hakukubali. Aliangalia historia yake ya kifamilia au aliangalia historia ya kifamilia ambayo ilikuwa katika familia yao. Tunaona kwamba babu yake ambaye alikuwa Herod anawaua watoto pale Bethlehem. Mtu wa pili ambao Paulo anapoendelea kuzungumza Agripa ndani yake anamkumbuka kilichotendeka katika familia yao ni Herod Antipas ambaye alikuwa mjomba wake. Ndiye aliyemuua Yohana Mbatizaji. Watatu alikuwa babake Agripa wa kwanza aliyemuua Yakobo. Naye akiwa Agripa wa pili, na tunaona kwamba amekuwa kizazi cha nne katika historia ya familia yao ambao wamefanya mauaji. Tunaona Herod anafanya mauaji hapa Bethlehem. Herod wa Antipas mjomba wake naye anamuua Yohana Mbatizaji, naye Agripa wa kwanza anamuua Yakobo. Agripa anakuwa wa nne, lakini kutokana na kiburi ambacho Agripa alikuwa nacho, alikataa ujumbe huu, naye hakushawishika kikamilifu. Tukiangalia Life Sketches of Paul 255, 255 aya ya pili, tunaona kwamba hapa ndipo tunapata kwamba Agripa anafikiria dhambi zote ambazo historia ya familia yake imekuwa ikifanyika, Lakini kutokana na kiburi ambacho kiko ndani yake ama kiburi ambacho ako nacho, tunaona kwamba anakataa kukubali ujumbe huu ambao analetewa. Na tumeona kwamba alikuwa akiwaamini manabii na alikuwa pia anaelewa, anajua vizuri desturi na maswali ambayo alikuwa kati ya Wayahudi, na pia alikuwa mfalme Myahudi. Hivyo tumeona huyu ni mtu wa tatu kuwa ambaye anakataa kusikiliza ama ambaye anakataa ujumbe ambao anaonyeshwa ama analetewa na Paulo. Ningependa pia tuangalie hivyo, tulipata kwamba Paulo anatoka Kaisaria na alikuwa anafaa kuelekea pale Italy. Na tulipata kwamba Paulo ni mfungwa katika safari hii yake ya mwisho na ya nne pia. Tulipata hili neno sisi. Ningependa tuiangalie kwa ndani tuelewe hawa ambaye anamaanisha sisi ni kina nani katika safari hii yake ya mwisho. Hivyo haya sisi, mmoja wao atakuwa Paulo. Wa pili, tukiangalia mstari wa pili wa Matendo ya Mitume 27, nayo inasema, "And entering into a ship of Adramyttium we launched, meaning to sail by the coast of Asia, one Aristarchus a Macedonian of Thessalonica being with us." Hivyo Aristarchus ni mmoja wao. Na wanne tunaweza sema ni Luka, ndiye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume 27, na anasema sisi kumaanisha pia alikuwa mmoja wao. Tukimwanzia Paulo, tuangalie jina lake linamaanisha nini, na sababu tunaangalia jina lake linamaanisha nini ni kwamba tukiangalia sheria ya kwanza katika kanuni za kusoma Biblia inasema kwamba kila neno ni muhimu. Hivyo hata wakati tutakuwa tukiendelea na somo letu ama tutakapokuwa tukiendelea na funzo letu, tunafaa tujue kwamba kila neno ni muhimu. Hivyo tunapoangalia kila jina tunaona kwamba kuna neno ilipoamriwa au ilipoamuliwa ni kwamba si Paulo ambaye aliamua. Tumepata kwamba alikuwa mfungwa na aliyeamua alikuwa Festus. Kwa sababu tukiangalia Matendo ya Mitume 24 mstari wa 27, baada ya Felix kuelezewa ama kupewa ujumbe huu na Paulo, alimwambia Paulo aenende zake, atakapopata muda atamzungumzia, lakini hakupata muda kwa sababu miaka miwili baadaye Festus anaingia afisini. Hivyo wakati huu Felix hakuenda kupata muda au nafasi ya pili kuelezewa ama kuonyeshwa ujumbe huu kutoka kwa Paulo. Hivyo wakati huu tukiendelea tunaona kwamba Festus ndiye ambaye anaongoza mkoa wa Kaisaria. Na tukifika mstari wa sura ya 27, atakayeamua ni Festus ambaye ndiye kiongozi au mkuu wa mkoa wa Kaisaria. Hivyo tunafaa tumeangalia tukajiuliza hawa sisi ni kina nani katika mstari wa kwanza wa sura ya 27. Tumeona Paulo ni mmoja wao, Aristarko tumemtoa kutoka kwa mstari wa pili, naye Luka ni aliyeandika kitabu hicho na ameelezea kwamba ni sisi, hivyo ni mmoja wao katika safari hii. Na tumeangalia kwamba sheria ya kwanza katika kuisoma Biblia na William Miller tumeona kwamba kila neno ni muhimu. Hivyo tunafaa tuangalie huyu Paulo, tuangalie sifa ambazo anatupa, na pia tunafaa kujua kwamba sababu ya kuangalia Matendo ya Mitume 27 ni kwamba tunafaa tuone ambavyo inajitokeza katika historia ya mwisho ya Israeli ya sasa. Tunafaa tuione hii historia ya mwisho ambaye ni Omega. Tunafaa tuone Matendo ya Mitume 27 inajitokeza aje katika historia hii, na hivyo tunafaa tuangalie sifa ambazo zinajitokeza katika hadithi hii, kwa sababu tunajua kwamba hadithi hii ni mfano, na mfano tunafaa tuone kwamba kwa uasili tunafaa tuone, kwa sababu Matendo ya Mitume tunafaa tuione inavyojitokeza katika historia yetu. Ndio sababu kuu ambayo tunaangalia Matendo ya Mitume 27, na sababu ni mfano, na tunajua kwamba njia moja ya kuangalia mfano ni kuangalia asili yake na inavyomaanisha katika kiroho. Hivyo tukiangalia katika asili yake ambayo ndiyo hadithi ambayo Luka anatuelezea kuhusu Paulo na hadithi yake. Hivyo tunafaa tuone kwamba hii ni asili yake. Tukiangalia asili yake tuielewe kwa kina ama tuielewe vizuri, itakaa rahisi kuielewa upande wake wa pili ambao ni kiroho. Hivyo tukiangalia Paulo na jina lake linavyomaanisha na tuangalie sifa ambazo zinajitokeza zake Paulo katika hadithi hii au katika historia ama katika Biblia, tutaelewa kwamba Paulo jina lake, ukiangalia My Sword Bible inatoka katika G3972 ambayo inamaanisha kidogo. Na pia tukisonga chini katika hiyo My Sword Bible bado tunaona kwamba inatoka kwa G3973 ambayo inamaanisha kutengwa au kusitishwa. Kusitishwa au kutengwa. Hivyo tukiangalia maana ndani zaidi, tumeona kwamba kwa juu tunaona ni kidogo. Ya pili tumeona kwamba inamaanisha kutengwa au kusitishwa. Tukiangalia Warumi 1:1. Warumi 1:1 naye inasema Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel of God. Tunaona kwamba Paulo anatengwa ili kuihubiri Injili ya Yesu. Na Petero wa kwanza 4 mstari wa kwanza naye anasema, for as much then as Christ hath suffered for us in the flesh, arm yourselves likewise with the same mind, for he hath suffered in the flesh, hath ceased from Sin. Tunaona kwamba hapa kuna kutengwa na dhambi. Kutengwa na dhambi. Na tumeona kwamba Paulo inamaanisha kutengwa, na Warumi 1:1 inatuelezea jinsi ambavyo Paulo anatengwa ili kuingia katika Injili ya Yesu Kristo. Na Petro wa kwanza 4 mstari wa kwanza inatuonyesha kwamba kuna kutengwa na dhambi, na Paulo anatengwa ili kuingia katika Injili ya Yesu Kristo. Hivyo kwa ufupi tunaweza kusema kwamba Paulo anatengwa kutoka kwa dhambi akiingia katika Injili ya Yesu Kristo ili kuihubiri. Na katika historia yetu, jinsi ambavyo tulisema Matendo ya Mitume 27 inafaa kujitokeza katika historia yetu, ni kwamba tunafaa tujiulize ni watu wapi katika historia yetu tunafaa tuwaone wanatengwa kutoka kwa dhambi. Na pia naweza kusema hii dhambi ni dhambi ya unabii. Ni watu wapi ambao wanatengwa kutoka kwa dhambi ya unabii ili waingie katika kuifunza dhambi, waingie kuifunza Injili au waingie katika Injili ya Yesu Kristo. Na pia tunaweza kusema kwamba watu hao wanakuwa makuhani. Hivyo Paulo hivyo hao makuhani katika historia yetu wanakuwa wanawakilishwa na Paulo katika historia ya Matendo ya Mitume 27. Hivyo tumepata mtu wa kwanza katika kitabu hiki, Paulo anawawakilisha makuhani. Mtu wa pili ningependa pia tumtazame kwa kina ni Aristarchus. Aristarchus, jina hili linamaanisha mkuu, kiongozi mkuu au kiongozi mzuri. Na tukiangalia kitabu cha Danieli 10 mstari wa 13 tunaona kwamba Mikaeli ndiye mkuu wa wakuu, naye katika kitabu hiki anamwakilisha Yesu Kristo. Tukiangalia Filemoni 1 mstari wa 24, Filemoni 1 mstari wa 24 inasema Marcus, Aristarchus, Demas, Lucas, my fellow laborers, na ambaye ameandika kitabu hiki ni Paulo. Hivyo tumepata kwamba kitabu hiki kinatuonyesha Aristarchus ni mmoja wa watendakazi wanaomsaidia Paulo. Tukiangalia kitabu kingine ambacho ni Wakolosia 4 mstari wa 10, Natuambia Aristarchus my fellow prisoner saluteth you. Na pia inaendelea, lakini tunaona kwamba Aristarchus pia ni mfungwa pamoja na Paulo. Hivyo tumeona kwamba Aristarchus inamaanisha kiongozi mzuri au kiongozi mkuu, na Danieli 10 mstari wa 13 inatuambia, tunaona kwamba kuna Mikaeli ambaye ndiyo mkuu wa wakuu, na huyu Mikaeli hapa ni Yesu Kristo. Filemoni 1 mstari wa 24 inatuonyesha kwamba Aristarchus ni mmoja wa watendakazi na Paulo, na Aristarchus pia katika kitabu cha Kolosia 4 mstari wa 10 inatuonyesha pia ni mfungwa pamoja na Paulo. Lakini pia tukiangalia Life Sketches of Paul 262 aya yake ya kwanza inatuonyesha kwamba ilikuwa ni uchaguzi wa Paulo kuwa mfungwa pamoja na Paulo, kwa sababu hapa tumeona kwamba ilikuwa mfungwa pamoja na Paulo na ilikuwa ni uchaguzi wake, hakuwa amelazimishwa na mtu yote kuwa mfungwa pamoja na Paulo, lakini katika moyo wake au roho au ndani yake aliamua tu kuwa mfungwa pamoja na Paulo. Hivyo hakulazimishwa na mtu yote kuwa mfungwa pamoja na Paulo. Na tunaona ambaye anawakilisha tabia hizi tunaona ni Yesu Kristo, kwa sababu Aristarchus anamaanisha mkuu wa wakuu, na pia Danieli 10 mstari wa 13 tunaona pia kuna mkuu wa wakuu ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo itakuwa sahihi kwetu kusema kwamba Aristarchus anamwakilisha Yesu Kristo. Hivyo tumemzungumzia Aristarchus. Tuelekee tukamwone Paulo na sifa zake ambazo tunapata katika kitabu hiki. Hivyo ningependa kabla tujamwangalia kuhusu Luka, tutamwangalia wakati ujao. Ningependa tuangalie yote ambayo tumezungumzia katika kipindi hiki. Na wakati tulianza tuliona kwamba Matendo ya Mitume 27 ni hadithi na hadithi ni mfano na mfano pia ni unabii. Hivyo tunafaa katika funzo langu au mtazamo wangu wa masomo haya nafaa nielezee jinsi ambavyo Matendo ya Mitume 27 inavyojitokeza katika historia yetu. Hivyo tukaanza tukamwona Paulo akiwa katika safari yake ya nne ambayo pia ni safari yake ya mwisho. Tukaona kwamba alikuwa mfungwa katika safari hii. Haikuwa uchaguzi wake kuwa mfungwa au haikuwa uchaguzi wake kuelekea hapa Italy ambapo alikuwa ameamuliwa na mtu ambaye tulipata ni Festus, na alikuwa akielekea Italy na Festus kuwa mkuu wa mkoa wa Kaisaria. Hivyo alipoamua Paulo kumaanisha alikuwa Kaisaria hapa. Hivyo tukaona kwamba alikuwa akitoka Kaisaria akielekea Italia, na tukaangalia ili tuone historia au yote ambayo alikuwa akiendelea kabla hajaanza safari yake. Tukaona kwamba hapa katika Matendo ya Mitume 24:24 mpaka 27 tukaona kwamba Feliki alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaisaria kabla ya Festus kuwa mkuu. Hivyo na Paulo akamuelezea au akamuonyesha au akampa ujumbe wa malaika wa kwanza, lakini Feliki akaamua kuchagua kifo, hakukubali injili hii. Na pia Paulo akamzungumzia mfalme Agripa, na mfalme Agripa hakushawishika kikamilifu. Hivyo tunaona kwamba pia yeye ni mtu ambaye alikataa ujumbe huu, na mke wake Feliki pia ambaye alikuwa Drusila aliufanya moyo wake kuwa mgumu kukubali ujumbe huu. Hivyo tunapata watu watatu kabla ya Paulo kuanza safari yake ya mwisho ambayo ilikuwa inafaa kuelekea pale Italy. Tunaona kwamba watu watatu walikataa kukubali ujumbe huu, Na jambo jingine pia tulizungumzia ni kwamba tumepata jina hili Sisi katika mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume 27, na tumeangazia Paulo na tukapata kwamba anawawakilisha makuhani katika historia yetu ambayo ni ya mwisho katika Israeli ya kisasa. Tumwangalia pia Aristarchus tukaona anamwakilisha Kristo. Hivyo tumebakisha kumwangalia kumwangazia Luka na tuone sifa zake na ambavyo anajitokeza katika historia yetu, na ningependa kumalizia hapo. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu ambao umetukubalia tukaweza kuangalia Matendo ya Mitume 27. Tunaomba uwe nasi hadi ambapo tutakapokuwa tukiendelea na mafunzo yetu. Uwe nasi na usaidie tuelewe neno hili na tukubali ujumbe huu ambao umekuja wakati huu wa mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.